19, Luka 19 kuanzia mstari wa 28 hata ule wa 40. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Betfage na Betania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Tuombe. Baba, asante kwa kutuita tukusanyike mahali hapa kama desturi na kawaida tulio nayo. Mkusanyiko huu ni kwa neema yako ili upate kusema nasi, nasi tupate kusema nawe. Basi sema nao nasi Mungu wetu. Ni wakati huu wa wewe kusema nasi. Unatujua jinsi tulivyo. Kwa jina lako Yesu uinuliwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watu wa Mungu, haya ni maneno ya uzima. Hii ni Injili. Ndani ya Injili, katika Injili, tukisema Injili, ndani yake kuna sheria, ndani yake pia kuna maneno ya amani ya utulivu. Lakini Injili iliyo hai ambayo ndani yake kuna mambo hayo ni kuzaliwa kwa Yesu na kukua kwake, kuteswa kwa Yesu mpaka kufa kwake na kufufuka kwa Yesu mpaka kupaa mbinguni, halafu na kutamani ama kutarajia uzima wa milele. Hiyo ndio Injili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo Injili. Nje ya hapo hatuna injili nyingine. Kuzaliwa kwa Yesu, alivyozaliwa, anaendelea mpaka kuja kuteswa kwa Yesu ni injili nyingine, ni injili pia, kuteswa kwa Yesu mpaka kufa. Lakini vile vile injili ya pekee ni kufufuka kwa Yesu mpaka kupaa mbinguni, hatimaye kufikiria habari za uzima wa milele atakapokuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha injili, lakini kwa wakati ni kipindi cha injili cha majonzi. Tunaanza majonzi. Ndio maana mchungaji wetu ameeleza kwamba kuanzia kesho, Wanyakyusa wanasema Wikemesyo, wiputo wa wikemesyo kuanzia kesho ni ibada za majuto ndani ya Injili, maana tunakwenda na Yesu Yerusalemu ambako yanamalizikia yote. Hana amani, hakutakuwa na amani, ni shida, ni shida mpaka kifo kitakapompata. Haleluya! Leo habari ya Injili ya leo, unajua ukiingia kwenye, kama kuna mateso mbele, utapata raha na furaha, utajisahau kwamba mateso. Kumbe lengo lake ni mpango maalum wa kwamba kesho itakuwa ni shida maalum. Utakapokuwa na raha na furaha, aisee, ungoje matatizo mbele. Yesu sasa anafurahi, anakwenda anamalizia alipokaribia Bethfage na kadhalika, anaiona Yerusalemu mbele, anaiona Yerusalemu inatangulia furaha. Kama mwanadamu asiye na akili anaweza kufurahi kwamba nakwenda kwenye furaha, kumbe nakwenda kwenye mateso. Haleluya! Yesu alipofika mahala, alipokaribia pale, akawaomba wanafunzi, akawaambia wanafunzi, nendeni mtangulie mkachukue punda. Wakati fulani kibinadamu tumechoka, tumetembea sana, tumetembea sana, kuingia Yerusalemu tuingie angalau mnyama tusaidie, tulikuwa tunakanyaga kwa mguu. Basi wakaenda watangulie, akawaeleza mapema yatakayo wakuta, watakayoyapata, kwamba mnapofika kule mtakuta punda amefungwa pamoja na mwanapunda. Yesu anayaona, wao hawajui. Haleluya! Unajua Yesu anajua ya mbele yako, mbele yako Yesu anayajua yatakayo kukuta. Anayajua yote, anayajua. Anawaambia mtafika pale, mkifika kijiji kimoja kile mtakuta punda amefungwa pamoja na mwanapunda. Mwenye punda amemfungia kwa kamba kama kawaida, anakula majani. Punda hawaelezi juu ya farasi, walikuwa wanafuga na farasi. Hawaelezi juu ya ngamia, walikuwa wanafuga ngamia. Lakini anataka punda ndiye wakamchukue. Mnapofungua kwanza msiende kuomba. Unajua anapewa mamlaka kama mfalme. Yesu alikuwa mfalme kweli kweli. Nini kafungue? Mwenye punda tawauliza, atashituka, kwa nini mnafungua punda? Ukamwambie Bwana ana haja. Haleluya! Unajua Bwana akitaka kukutumia kama punda, haulizi wala haombi kwa mume wako au kwa mkeo au kwa baba au kwa mama, yeye anakutumia, atakutumia. Wakiuliza Mungu ana haja naye. Haleluya! Wakiuliza Mungu ana haja naye. Kweli wakafanya hapo. Wamefika pale wanakuta kama alivyoeleza, wanamkuta punda amefunga pamoja na mtoto wa punda. Halafu Yesu anawaambia mtoto wa punda ndiye atakayempanda, sio punda mwenyewe. Umeona hayo jamani? Mtoto wa punda. Sasa mtoto wako akichaguliwa kwenda uchungaji, umshukuru Mungu. Uitaka uende wewe? Umshukuru Mungu. Wanamuuliza, wewe unaifungua? Wanauliza wale watu, wanauliza wale wanafunzi, mnafungua wani punda? Bwana ana haja naye. Inawezekana Yesu haikuwa mara yake ya kwanza, walimfahamu huyo Bwana, walimjua huyu Bwana, na asivyo nao hao wenye punda walikuwa wanafunzi wa huyu Bwana, na ndio maana hawakushituka. Wangeshituka hivi, yawezekana tu umefunga ng'ombe wako pale, alafu anakuja anafungua, wewe unafungua wa nini? Bwana haja naye, unyamaze kimya. Yawezekana kweli? Si wako mfahamu ana haja naye. Nani fulani? Basi fungueni basi. Walifahamu huyu Yesu kwamba anayekuja Kweli ndiye Bwana wa mabwana, ndiye Mungu wa mabwana, Mungu wa miungu mbalimbali. Kwa hiyo huyu Yesu akachukuliwa, akapelekewa huyu punda, wakatandika nguo zao juu ya punda. Huyu mwana wa punda ambaye hajawahi beba mizigo, hajawahi beba watu, ndiye huyu Yesu akawa wa kwanza kumbebeshwa. Haleluya kanisa. Nadhani kama walikuwa kuna wengine basi walipanda wanafunzi, lakini yeye akapanda mwana punda akambebeshwa pale. Ndipo alipokuwa anaondoka, Biblia yatueleza kwamba walipokuwa wanaingia sasa Yerusalemu kwenye mji ile, zikaanza sherehe na shamra shamra, vigelegele, vifijo, wenye nguo wakitandaza nguo chini, wenye ambao hawana nguo wakachukua matawi wanaweka chini. Akanyage nani? Yesu yu juu ya punda itogile pamwanya, halafu punda akanyage nguo, akanyage kanga, akanyage gauni, akanyage shati, akanyage suruali, akanyage koti, akanyage shuka, akanyage punda. Punda mnafahamu jamani? Mnafahamu punda jinsi punda, wanyama punda walivyo, mnawafahamu? Pua yenyewe haivutii, kinyesi chake hakivutii. Jamani, punda mwili wake hauvutii, lakini Yesu kachagua kwa yule punda asiyevutia kwa mwili wake, halafu awe juu yake, halafu punda huyo asiyevutia akanyage kanga nzuri ya kwako. Hey, mwajamani, punda wengine na bahati kuliko na punda wengi, lakini punda yule alikuwa na bahati. Haleluya! Halafu akaanza kushangilia, ndiye mbarikiwa, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wamshangilia Yesu. Kule mbele ni vita, ni mateso, lakini anashangiliwa, wanamshangilia Yesu, anamshangilia, yuko juu ya punda mpaka wanaingia Yerusalemu. Wenye wivu wakajitokeza, wanatupigisha kelele hao. Yesu, wanyamazisha wanafunzi wako, wanatupigisha kelele hao watu hao. Akasema, wakinyamaza hao nini kitafanya nini jamani? Wakinyamaza hao, basi mawe yatapiga kelele. Haleluya! Kumbe Yesu amekuumba kwa mfano wake, upige kelele kwa kumshangilia, umuinue Bwana. Itakuwa jambo la kushangaza kwamba utashangaa mtu na uzee wake, Jamani, wanapiga kelele siku hizi, wanacheza isivyo, wanapiga kelele isivyo. Uso wote kaja vijoro, wende na kabalilo. Watu kaja vijoro. Wasipopiga kelele vijana wa leo, wasiposhangilia vijana wa leo, atabadilisha mawe yakamwingia. Kelele ya lazima wakati fulani. Wakati fulani hata ukuta fulani ulianguka kwa sababu ya kelele. Ukaanguka chini kwa sababu ya kelele. Pigani kelele kwa nguvu zote, baada ya kuzunguka mara saba ukuta ukaanguka. Kelele zina nguvu, zina uwezo, zina mamlaka wakati fulani. Watu wa Mungu, niseme hivi, Yesu anachagua, anakwenda Yerusalemu, anachagua punda ambaye ni mwana wa punda. Mwana wa punda hajui mizigo, hajazoea shida, hajazoea matatizo. Ndipo Yesu anapoingia pale, ni mnyenyekevu. Unajua punda ni mnyenyekevu, sio kama farasi wa vita, sio kama ngamia wa mizigo, Yeye punda ni wa amani, anatangaza amani, anaingia Yerusalemu, anachagua punda akitangaza amani, tena kwa mtoto wa punda, maana yake kwa unyenyekevu, ambaye kwa punda ambaye hajui mambo mengine. Haleluya! Yesu kitaka kae ndani yako, akuchague wewe anapokwenda Yerusalemu, anapokwenda kwenye shida mbalimbali, kwenye mahangaiko, lazima uache yote, mizigo hiyo uache, uwe mtoto kama mtoto mdogo. Siku moja anawaeleza wanafunzi, anasema ufalme wa mbinguni ni kama mtoto huyu ambaye hajui lolote. Akamchukua mtoto akasema huyu mtoto ufalme ndio wake. Maana yake ukitaka kuwa na Yesu ujishushe, uonekane ustahili. Kama ulikuwa na dhambi, ulikuwa na matatizo, omba toba, ili toba hiyo Bwana kusafishe ukakae ndani yake. Haleluya! Maana Bwana hawezi kukaa na mizigo. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu mama, Bwana hawezi kukaa na mizigo ulionayo, hawezi kukaa na mizigo ulionayo wakati wowote, ili uwe mtoto. Maana yake leo upate toba, uwe na toba. Yesu nisamehe, jana nimefanya hili, juzi nimefanya hili, ninalo hili linanisumbua, Mungu nisamehe. Unaposema nisamehe, anakufanya mtoto. Anapokufanya mtoto, anakaa ndani yako, alafu anakwenda nawe Yerusalemu. Haleluya! Usiseme ndivyo ilivyo. Hakuna mtakatifu. Wewe unaweza kustahili kuwa mtakatifu unapojishusha mbele za Bwana, anakaa ndani yako, anakusamehe yote. Halafu uzuri wa Yesu jamani, ye haangalii. Hata ungekuwa na dhambi iwe nyekundu kama bendera ya Waisraeli, iwe nyekundu kama damu, ukishuka ukiomba toba mbele za Bwana wako, lenga kuikemesisi kuanzia wiki na kuanzia kesho natangaza, lenga kuikemesi endibisi yako. Unapoomba msamaha mbele za Bwana, mbele za Bwana anafuta yote, hata kama umekuwa mchawi. Maana kuna mchawi mwingine hapa imekuwa sugu, wanaliogopa hata kwenye kijiji. Liputi la Mwakanyerenge kumbe ni lichawi. Baba, ukimulilia Bwana Yesu sasa atakaa ndani yako, maana anasafisha. Haleluya! Hata kama wanaume wangejamu wako, wanaume watano, sita, 10, unabadilisha badilisha. Mama ameenda kuchota, ameenda kuchota maji, kumbe sio maji, kuna kisiani kule. Kesho mwingine, kesho mwingine. Mwanaume anadhani mwanamke anajua ni mchuruzi kweli, na mchuruzi amenunua kamba, kesho kuta kanunua nini, kumbe wako akina Mwakanyerenge. Leo kitubu, Baba unisamehe, Yesu atakaa ndani yako. Haleluya! Lazima ushuke, uwe punda mtoto, uwe punda mtoto, uwe mwana wa punda. Na wewe unashangaa, jamani, kabla sijamuona Yesu mwe nilikuwa mchafu mwe, nilikuwa mchafu mwe. Ni neema ya Mungu, neema hiyo Bwana anakaa ndani yako. Haleluya! Usipuuzie neema ya Bwana, maana ni kwa neema tu. Ni punda wangapi ambao Bwana hajawachagua? Amekufanya uwe mwimbaji, amekufanya uwe dikoni, au amekufanya uwe mzee wa kanisa, amekufanya uimbe uinjilisti, amekufanya uimbe nini, amekufanya uwe Mkristo. Ni hujui kama ni kwa neema jamani. Ni punda na kuchagua tu. Punda wangapi walikuwa pia analia Yesu. Haleluya! Kwa neema hii wewe jishushe, kwa neema hii omba toba. Baba, kaa ndani yangu, sisitahili, sisitahili, maana iko Yerusalemu tunayoitegemea kwenda kwa Baba. Iko Yerusalemu imeandaliwa kwa walio wake, lakini huwezi kuingia kama hujajishusha, kama bado unaonekana wewe ndi nyambara ule, Ndiye huwezi kwenda. Ukitaka kwenda lazima ushuke, Yesu akae juu yako. Haleluya. Watu wa Mungu, alipoingia pale, alipokuwa anatembea, wakashangilia. Wakashangilia kwa matawi, kwa nguo, kwa nini? I say, mbele za Bwana wengine wanafikiri mzigo. Sio mzigo. Unapomshukuru Mungu, unapomshukuru Bwana, unapomwimbia yeye, kuna vitu viwili, wewe na vile ulivyo navyo vyote mshukuru Bwana. Umshukuru Bwana. Wakamshangilia. Unapokwenda sasa Yerusalemu, unakwenda kwenye Pasaka, ufikiri jinsi Bwana alivyokuokoa. Chukua matawi ulionayo, Bwana atakubariki kwa matawi hayo. Chukua nguo ulionayo, Bwana atakubariki kwa nguo hiyo. Aise, fikiria ni mimi ninaposhangilia nimpe nini Bwana barabarani? Unapompa hakanyagi Yesu, atakayekanyaga ni nani? Ni mchungaji wako, ni mzee wa kanisa, ni kiongozi wako, mwenyekiti, ndiye atakanyaga juu ya kanga. Wewe toa kanga, wewe toa, toa suruali, toa kitambaa, toa kuku, toa ng'ombe, toa mbuzi, utakachotoa, atakacho kanyaga ni huyu punda. Yesu lakini yu juu yake. Yesu yu juu yake. Usimwangalie Yesu kwa mbona hakanyagi. Yesu hakanyagi. Nitoe vya nini? Huyu huyu aliyepo ndiye atakanyaga juu ya vile ulivyovitoa. Haleluya. Angalia, ungeangalia viongozi ndipo toe zaka, tusingetoa. Kwa kanisa lilivyo, sio Moravian tu, makanisa yote usingetoa. Hapana. Kanisa limezidi. Wao sijui ni nini, si amekuja na manunguniko, watu natoa, hata wachungaji hawapati mishahara, wanakuja miezi kadhaa, sasa tunatoa zinakwenda wapi? Wewe toa. Yesu atakubariki. Unatoa kwa baraka zako, unatoa ili upate ushushe baraka za Bwana, unatoa ushushe vipaji vya upako wa Bwana. Wewe toa, usiangalie hayo. Haleluya kanisa. Siku moja nilikuwa nasoma na vijana wawili wachungaji wenzangu, tulikuwa tunaongelea mambo fulani ya kanisa, tunavyonung'unika. Nikasema mkinung'unika mnabeba dhambi za wale zinakuja kwenu. Ninyi msinung'unike, mwamini Yesu aliye hai. Sasa mzee, unajua sasa mzee tutaishije? Kama ni hivyo, Bwana wape hekima jinsi ya kuishi. Hey, chukua jembe, piga jembe vizuri. Unalima pale nyanya, unalima pale kabeji, unalima nini. Wazee, mimi nimeishiwa, nitamani mbolea hata ya kuweka kwenye nyanya, kwenye mchicha, kwenye kabeji. Nimeishiwa jamani, naomba mtu wazee watafanya maarifa, watakusaidia kabla kamefika. Unafanya kazi, usinung'unike kwa ajili ya kanisa. Kanisa toa. Haleluya. Unatoa kwa baraka zako, na ndio maana unapotoa chochote kile unapotoa unasema Yesu, natoa kitambaa hiki, lakini Mungu naomba angalia shida zangu, angalia matatizo yangu, kupitia kitambaa hiki naomba unibariki Yesu, naomba shusha baraka zako Yesu kupitia kitambaa hiki. Mungu ni rehemu Yesu. Basi katika kitambaa chako unachotoa Bwana atakubariki wewe. Wala usiangalie juu ya kanisa, mwangalie Yesu na wewe, ili Yesu apande juu yako, uwe punda yako, uwe punda wake. Haleluya! Ukiwa punda wake unashangaa utafika Yerusalemu na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mmoja kasema wachungaji wa siku hizi bwana, mahubiri yao ni sadaka tu, ni sadaka tu, ni sadaka tu, ni sadaka. Haleluya kanisa. Wana haki. Ana mtoto kama wewe, atampeleka shule kama wewe, mtoto anataka kuvaa kama wewe ulivyo na mtoto. Yeye mwenyewe anataka kuoga, anataka kunawa, hana sabuni kama wewe. Jamani, atataka kujenga kama wewe, awe naye awe na mfugo kama wewe. Sasa kimbilie wapi? Ndio kazi yake.
Atasema, ila wewe usimwangalie anaposema, mwangalie Yesu aliye ndani yake. Maana yupo hapa basi amesimama kwa niaba ya Yesu, yeye ni punda. Angalia Yesu. Unapompamba punda, unampamba ni Yesu.
Amen.
Haleluya kabisa. Walipokuwa wanampamba punda wakitandika nguo na kitu mbalimbali, walikuwa wanampamba ni Yesu. Hujui kwamba sisi ni mwili wake. Kama ni mwili wake, si maana yake viongozi ndimo Yesu anamosemea, ndio sauti yake. Hivyo baba na mama, tafadhali jitahidi sana kuwa ndani ya Yesu. Kuwa ndani ya Yesu. Uombe toba, toba iwe na wewe, uwe ndani ya toba kila itwapo leo. Usiridhike na hali uliyonayo. N'obutungulu bwizwire mwakanyerenge, usiridhike n'obutungulu. Unakwenda mtoni, unakalia toko moja kwa mwenzako, wewe mtoni huko. Upilike. Umesikia? Mchungaji wetu umesikia? Wewe sio hayo. Wewe mwangalie Yesu msalabani. Haleluya. Maana kuna wambea, kuna waongo na wambea. Mwangalie Yesu. Ukimwangalia Yesu hakuna uongo wala hakuna umbea. Utamuona Yesu msalabani, aliyekufia pale msalabani. Siku moja, kila wakati mimi naomba sana Bwana nisaidie ili siku moja nikafike huko paradise. Hata kama kule mbinguni, hata kama kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, lakini kuna kutazamana. Yule ndiye mke wangu, tukapungia na mkono, mke wangu watalile ndaka kuafikia. Ukisimama katika Yesu utampata wapi kama hujasimama, kama umeanguka? Oho mama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tusimame imara, siku moja tukukutane paradise. Amen.